Tarehe 23 mwezi Juni tulipowasilisha barua yetu yenye maombi ya kutaka jaji ajitoe kwenye kesi, tulipeleka barua hiyo moja kwa moja ofisini kwa naibu msajili na wakagonga muhuri wa kuipokea tarehe 24, lakini vile vile iliwasilishwa kwenye mfumo wa kielektroniki wa mahakama, mfumo ambao pande zote zilikuwa na wasaa wa kuiona hiyo barua. Lakini tunaheshimu huo uamuzi uliotolewa wa upande wa pili kusema kwamba walitaka vile vile nawe wawe served physically hiyo barua. Sisi tuna sababu za msingi za kutaka jaji ajiondoe kwa sababu ya mazingira ya maamuzi ambayo jaji aliyafanya tarehe 10. Tutazieleza tutakapopata wasaa wa kusikilizwa siku ya tarehe 14. Na sisi tunaona kwamba matendo ya jaji huyu yanachangiwa vile vile na historia yake ya kiutumishi. Kwa mtumishi wa tume alikuwa tume ya uchaguzi Zanzibar. Sisi Chadema tuna mgogoro na tume ya uchaguzi. Tuko katikati ya mapambano ya no reforms no election. Sasa huyu ambaye ana maslahi, ana historia ambayo sisi kwetu ni hasi, ndio sasa ameyafanya haya matendo. Katika mazingira haya hatuoni kwa namna yoyote kwamba haki inaweza kutendeka chini yake. Ndio maana tumemwandikia naibu msajili kutaka jaji ajiondoe, na sio tu kumwandikia naibu msajili peke yake. Tumewasilisha vile vile malalamiko rasmi kwa kamati ya maadili ya mahakama ili ya majaji ili iweze kuchukua hatua vile vile dhidi ya jaji. Tuna matumaini na tuvute subira juu ya tarehe 14 jambo hili litakaposikilizwa. Wakati haya mambo ya kimahakama yakiendelea, muda ukiendelea kupotea hapa mahakamani, njia rahisi ya haraka sana ya kesi hii kumalizika ni wale walioshiriki kuitunga hii kesi kwa kuwatumia hao waliokuwa wajumbe wetu wa bodi, hao viongozi wetu wa zamani, kurudi kuiondoa hii kesi haraka sana, turejee kwenye mapambano ya kisiasa bila vikwazo vyovyote. Na mwito wangu kwa wanachadema kama John Mnyika, ninawasihi sana, kwa sababu ile amri ya kwanza ya zuio inahusu bodi ya wadhamini na katibu mkuu, haihusu wanachama na viongozi wengine wa Chadema. Nawaomba sana, nawashukuru kwa kuja mahakamani, nawashukuru kwa kuendelea kusimama na chama. Nawaomba sana muendeleze mapambano ya no reforms no election. No reforms, no reforms, no election. Asanteni.